Nashukuru. Yeah.
Mmecharuka.
Ni viongozi. Unajua nini? Mashabiki tunaumia. Mashabiki tunafanya nini? Tunaumia. Huu ni mpira. Umeelewa? Leo mechi ngapi tumecheza?
Ya 4.
Mechi ya 4 tuna pointi ngapi? Pointi moja. Ni muda viongozi wa Simba kujitathmini. Ni muda nini?
Viongozi wa Simba
Ni muda wa viongozi wa Simba kujitathmini. This is football. Unajua shida ya viongozi wa Simba anashindwa kuijua, kukaa na siri moyoni, kuto kuambia mashabiki na wanachama tatizo la timu ni nini. Hiyo ndio shida. Unajua shabiki anapoona timu inacheza inapokosa matokeo, lawama itakuja kwa viongozi, si mtu mwingine. Timu inakosa matokeo, shabiki lawama yake inampeleka kwa nani? Kwa viongozi. Ili kiongozi aonekane mwema, njoo useme shida ya timu ni nini.
Ndio.
Sio unakaa kimya, hauwezi kusema shida ya timu ni nini. Shabiki ana haki ya kukulaumu kiongozi kwa sababu timu yake inakosa matokeo. Maisha ya Simba tumezoea mechi ya nne, sasa tuna pointi 7-8. Kila mwana Simba leo asione mashabiki wamejaa. Wamejaa mashabiki kwa sababu tuko tuna matumaini tunapata pointi 3. Tutaenda kutafuta tena pointi 6. Tupige mahesabu ya kawaida. Leo kwenye kundi kuna timu ina pointi 6, kuna timu ina pointi 8. Simba tukishinda michezo miwili tutakuwa na pointi 7. Mwenye pointi 6 atagana na pointi zake 6 kwa akili yako.
Na
Hawezi kugana na pointi 6. Kiufupi Simba enough.
Imeisha.
Kiufupi tusifichane, Simba tumo kabingwa. Hiyo ni tusifichane. Kilichobaki tudili na ligi kuu. Kilichobaki tudili na nini? Na shirikisho. Viongozi wa Simba waje mbele waambie mashabiki tatizo la timu ni nini.
Kwani wewe leo Simba ilivyocheza hujaona tatizo ni nini?
Nisikilize. Tukisema shida ya wachezaji uongo. Tukisema shida mishahara wachezaji adai mishahara. Wanataka kuniambia unavyoona unavyoitathmini Simba na wachezaji wabovu. Wewe unajua mpira. Ukianalyze Simba ilivyo ina wachezaji wabovu.
Wachezaji wa juu wanajua mpira.
Haina wachezaji wa
Timu kubwa kama Simba nafasi ya 5 barani Afrika, unapotezaje mechi 6 mfululizo? Wewe uko wapi? Kwa ukubwa wa Simba ilivyo, lazima tukubaliane na ukweli. Sisi tunapata shida. Sisi Madonna tunapata shida. Tunaizungumza Simba kila siku, matokeo yake mashabiki wenzetu tunatupo sawa na viongozi, kumbe uongo. Sisi tunapata shida kwenye magumu, tunaonekana sisi sio, lakini shida ni viongozi wanashindwa kuongea ukweli. Waje zungumze na wanachama wao na mashabiki. Jamani, ndugu zetu, timu yenu msione hivi, shida yetu ni 1 2 3 4. Kama kuna mbaya ndani ya Simba atajwe. Kama kuna shida ndani ya Simba afanye nini? Atajwe. Kuliko timu inavyoenda hivi, timu inafanya vibaya, tutakuja kuona mengi. Leo kuna tukio nimeliona hapa, siwezi kulizungumza.
Tukio gani?
Kila mtu kaliona, mtaliona wenyewe.
La mwenyekiti.
Kuna tukio limeonekana hapa, siwezi kulizungumza yote kutokana na matokeo mabaya. Ni muda wa viongozi wa Simba kukaa chini, kuita waandishi, kuita press, kutoa ujue hata kwenye familia. Kama hauna hela ya kula, waambie familia yako hela ya kula sina, kuliko kuwadanganya. Waambie jamani, timu yetu tunaenda ina tatizo moja, fulani mbaya. Ongea.
Mipango ya familia sio lazima baba aiseme hadharani.
Sasa unapokaa kimya afu timu inafanya vibaya, hamna solution. Yaani umekaa kimya, ya sawa, tufanye umekosa hela ya kula, hujaambia watoto zako afu hamna solution upate hela ya kula. Watoto wanakaa na njaa, atakupenda baba? Waambie wanangu, nimekosa hela mimi ya kula, tunyweni maji na ugali na chumvi basi. Watoto wanakuelewa baba akakosa nini? Hela. Kwa hiyo lazima uje useme, sikilizani jamani, msione timu yetu inafanya hivi. Yule umemwona yule haipendi Simba, anahujumu timu. Mmemwona yule hivi na hivi. Kila mtu anakuwa anajua shida ya Simba ni nini. Lakini mnapokaa kimya, timu inafanya vibaya, wachezaji tunaona wazuri, Chama karudi, hakuna mchezaji anaodai mshahara, wachezaji wazuri, shida ya timu ni nini? Kwa nini watu wasiandamane kama hivi?
Unavyoweka wasiwasi hivyo ina maana kuna mtu labda unamshuku.
Sijasema mtu namshuku. Timu ina shida ndio maana inakosa matokeo. Kwa hiyo ndani ya timu kuna shida ipo. Umeelewa vizuri? Kama shida ipo, lazima isemwe, itajwe. Na lazima itibiwe, sio kutajwa tu, lazima ifanye nini? Itibiwe.
Tunataka uongozi
Mandala baada ya mwenyekiti kuvamiwa na mashabiki pale, aliwajibu akamwambia walaumuni wachezaji wenu. Ni wazi kwamba yeye anajitoa katika hilo.
Anaaga kusema hivyo kwa sababu yeye anaweza kukuuliza swali kwamba mimi ndio nimechomesha ile penalty, yani lile goli. Anaweza kusema hivyo. Lakini pia naye hatakiwi kukwepa lawama kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa timu. Yaani vitu vyote vinapea. Yeye ana haki ya kujibu hivyo kwa sababu ya kucheza. Pia naye hatakiwi kukwepa lawama kwa sababu yeye ni nani? Mwenyekiti. Walaumiwe nani?
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa matokeo mabaya lazima alaumiwe. Lakini ndio maana nimesema kuna muda sasa kuongea ukweli, kukaa chini na kuambia ukweli mashabiki sana na wanachama. Sisi tunaumia, nisikilize, umeona sisi tumeumia. Mimi naambia wana Simba wenzangu. Nawaambia tu ukweli wana Simba wenzangu. Makundi tusahau. Ili tuipate furaha. Makundi tusahau. Ili tuipate furaha ya ukweli. Vitu vitatu. Cha kwanza tubidi na ligi kuu, cha pili shirikisho, cha tatu tuhakikishe Yanga haendi popote. Basi tupate furaha na sisi.
Yanga tena.
Wafikiri kwa akili yako, hebu nikuulize swali. Kundi lilivyopangwa, Yanga anaungana na kundi gumu kuliko sisi. Leo hii Yanga wafuzu, sisi kwenye kundi laini tutoke. Wafikiri dunia itatuchukuliaje sisi? Tutaishi kwa raha hapa.
Sasa Yanga anaingiaje hapo? Tengenezeni kweli.
Tuna block tunachoweza. Kama wewe shehe swali, kama walivyofanya wao. Kama wewe shehe swali, mchungaji swali, mchawi loga, block kila sehemu.
Okay.
Block, yeah.
Sawa.
Muda viongozi wa Simba kuja kuambia wanachama na mashabiki shida ya Simba 1, 2, 3, 4. Kama mtu anayehujumu Simba wamseme. Kama mtu anayefanyia mabaya Simba wataje. Wanapokana na vitu mioyoni wanasababisha matatizo kwa mashabiki na wanachama. Waje waongee. Waite press waongee, jamani mashabiki zetu na wanachama, shida klabu yenu 1, 2, 3, 4, 5. Sisi viongozi wenu tumejitahidi, tumefanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kila mtu anakuwa anajua shida ya timu, lakini wanapokana na siri moyoni, timu inafanya vibaya, lazima lawama zirudi kwao wao, na hawana haki ya kukataa lawama. Umenielewa vizuri hapo? Lazima viongozi wa Simba waje wazungumze. Waje wazungumze shida ya timu yetu ni nini basi.
Robo finali ipo. Robo finali tena ndo basi tena.
Sasa robo finali una pointi 6. Haya, mechi 4 una pointi 1, uende wapi? Mechi 4 pointi 1. Haya, ukashinda mechi 2 pointi 7. Mtu ana 8, kuna mtu ana pointi 6. Hivi umeelewa vizuri? Kuna mtu sasa hivi naongea naye ana pointi 6. Kuna mtu ana pointi 8. Wewe ukishinda michezo yako miwili una pointi 7. Eti ufuzu uende robo. Robo ya nani uende? Tufocus ligi kuu. Kilichobaki kufocus ligi kuu, vitu vitatu vya kufanya. Kufocus ligi kuu, kufocus shirikisho na kupambana Yanga sende popote. Vitu vitatu. Vitu vingapi? Vitatu. Kilichobaki mashabiki wa Simba na wanachama, vimebaki vitu vingapi? Vitatu. Vitatu. Ligi kuu tufocus kuchukua ubingwa, shirikisho na kuhakikisha Yanga haendi popote. Tuhakikishe Yanga haendi popote kama msimu uliopita mwaka jana kama tulivyofanya. Ndio mwaka huu tufanye hivyo hivyo.
Yanga wanasema anataka awafunge mara 7 mfululizo.
Sisi tunajua njia zao. Njia zao sisi tunazijua. Njia sisi tunazijua njia zao. Ya, njia zao sisi tunazijua. Ya.
Jamani, tuna maoni.